Global Exclusive.
E bwana, unajua umuhimu wa kuwa smart. Mtu smart siku zote lazima apendwe, mtu smart siku zote lazima aheshimike, lakini vile vile mtu smart hata kama una pesa, Waswahili wanakuambia umaridadi unaficha umaskini. So whatever that you do, always make yourself smart, hata kama huna pesa. Si kwamba eti ndio uonekane wa ajabu ajabu, hapana. Just appear in a way ambayo kila mtu ata appreciate. To cut a long story short, leo kwenye exclusive interview niko na mrembo Lulu Diva ambaye amekuwa akitikisa sana kwenye tasnia ya burudani, si Tanzania tu bali hata amevuka mipaka Afrika Mashariki na duniani kwa ujumla, ambapo ameonekana ametoa single mbili juzi kati hapa na vitu vingine kadha wa kadha. If you really want to know what happened, then kuwa na mimi ili uweze kujua maswali ambayo nitamuuliza, lakini vile vile na majibu yake. Je, ataenda straight to the point ama atapindisha pindisha? My name is Judith kwenye exclusive interview and this is Global TV.
You look really pretty. Nimekuona hapo na blue yako nini, viatu kijani, eh? Alright, Lulu, unauzungumziaje mziki wako wa zamani na wa sasa? Yani like any challenges au any performance ambayo umeweza kufanya ikakutoa katika stage moja kwenda nyingine?
Challenge huwezi kuzikosa au kupishana nazo. Challenge zipo na challenge zinafanya mtu akue. Challenge ndo zinamfanya mtu aweze kuwa imara. Kwa hiyo challenges zipo. So far so good, muziki wangu unaendelea vizuri, namshukuru Mungu, mapokezi yamekuwa ni makubwa sana kila ninapotoa nyimbo. This time nimetoa nyimbo mbili kwa mpigo, nimetoa Nilegeze, nimetoa na Mapopo, lakini zote watu wamezipokea vizuri. That's a good move na nafurahi kuona hivyo. Naona pia muziki wetu unazidi kutanuka wa watoto wa kike.
How did you manage kutoa single mbili kwa wakati mmoja?
Ni nyimbo ambazo haziingiliani, japokuwa inakuwa na stress kwa sababu inabidi hii uipush na hii uipush ili watu waweze kupata, kwa sababu anything unachokifanya lazima uwekeze nguvu ili kusudi watu wakipokee kwa nguvu, ila ukifanya kwa kawaida watu watapokea kwa kawaida. Kwa hiyo ni uamuaji na utendaji, kwa sababu ukiangalia kama mimi mwanamuziki naingia studio na record labda kwa mwezi mzima naweza nikarekodi nyimbo karibia hata 7 8, yes, lakini kwa mwaka naweza nikatoa nyimbo 3 au 5 au 4, sizidi zaidi hapo. Kwa hiyo kama ni nyimbo 3 kwa mwaka au nyimbo 4, it means kwa mwezi na rekodi nyimbo nyingi sana na ziko ndani tu. Umeelewa? Kwa hiyo inabidi sasa kama ninapata chance ya kuweza kuziachia nyingi, naachia. Na in this time na plan ya kuachia album this year kabla mwaka hujaisha nitaachia album, lakini sitaki kusema exactly ni lini kwa sababu nahitaji kulisoma vizuri soko, lakini nimeshaanza maandalizi ya kufanya album na kutengeneza ngoma za kwenye album.
Haui binded na producer wako wala director?
No, yani mimi ninachofanya ni kwamba natengeneza ngoma ninayofeel. Labda producer amepata ngoma ananiambia kwamba Lulu, kuna design fulani ya muziki. Nikiona naweza kupita namwambia producer, let's do this. Nimefanya na maproducer tofauti, lakini as you said, nimefanya na Abidadi na nimefanya pia na S2kizzy. S2kizzy anafanya vizuri, Abidadi anafanya vizuri na miziki yao ni ya tofauti. Kwa hiyo ukiangalia pia hapo kuna mashabiki pia tofauti wa kila mziki. Nilegeze nimefanya na Abidadi, Mapopo nimefanya na S2kizzy, lakini Nilegeze ameandika Richard Mavoko na S2kizzy ameandika mwenyewe Mapopo.
Kuna kipindi fulani hivi ulipokea zile back to back hazikuwepo. Nini ilikuwa shida?
Katikati nilikuwa kimya kwa sababu nilikuwa nahitaji kukaa kwenye game na kuisoma vizuri game na kujua nini natakiwa kukifanya katika game. Natakiwa kuelewa kwamba sasa hivi Lulu Diva amekuwa kimziki, anatakiwa afanye vitu vikubwa kutokana na jina lake, afanye vitu vikubwa kutokana na branding yake. Lulu wa mwaka jana na mwaka juzi ni tofauti. Lulu amesogea kwenye mziki, amesogea kwenye branding, kwenye kila kitu. Kwa hiyo inabidi pia uendane na ukubwa wa kitu unachokifanya. That's what happened.
That's really cool. Una akili. Kuna kipindi nilisikia chokochoko fulani hivi na Rich Mavoko. Mmeishia wapi aise? Maana kati ya couple ambazo kidogo zilikuwa zinatikisa jiji ni ya kwako na Rich Mavoko. What happened?
Richard Mavoko, mimi na yeye tuna mahusiano ya kawaida kama ya watu wengine. Ni watu ambao tuko karibu sana, tunafanya kazi. Uhusiano wetu mkubwa ni kwa ajili ya kazi na urafiki. Hatuna mahusiano yote yanahusiana na mambo mengine yoyote.
Ya kweli hayo.
For real.
Kwa Resma iko wa Katoliki jamani.
Na nimefunga sasa.
Eti amefunga. Naona kama ni tango pori hivi. Kwa kweli huna boyfriend or you're not in any relationship? Just be frank.
Niko kwenye mahusiano ambayo siwezi kuyaongelea.
Okay. I respect privacy.
Yes, and kitu kingine ni kwamba kinachonifanya nisiongelee mahusiano yangu ni nini? Kwa sababu mimi ni mtoto wa kike. I'm always saying this kwamba mimi ni mtoto wa kike.
Na ukisha kuwa mtu fulani, huenda kuna watu wengi tunawaona ambao ni mastaa, tunaona hawajatulia, labda tu kwa sababu wanaishi yale maisha yao ya binadamu wa kawaida. Kwa sababu kama mtoto wa kike au binadamu wa kawaida huwezi kukaa bila mahusiano. Utakuwa na mahusiano na mtu atakuzingua, utaachana naye. Utaamua kumove on uendelee na mahusiano mengine. Watu watayajua yale mahusiano mengine. Wakiyajua umeyaweka exposed, watu wameyajua umedumu naye huyo, umeachana naye kakuzingua. Watu hawajuagi kwamba yule mtu anaweza kakuzingua wewe, ila kwa sababu unaonekana wewe ni msanii, unaonekana huko kwenye jamii, unaonekana kwenye TV, kwenye mitandao, unaonekana club, unapeleka nyimbo yako, unaenda kufanya show, wewe ndio mzinguaji. Na plan kwamba baadaye nije kuwa mke, nije kuwa mama wa familia. Kwa hiyo najaribu kutengeneza mazingira mazuri hata watoto wangu baadaye, sijui na mitandao unaambiwa ogopa sana Mwenyezi Mungu na ogopa teknolojia, kwa sababu teknolojia inahifadhi vitu. Teknolojia inakuja kukuumbua baadaye. Tukifikia mawazo kwamba Lulu na kuoa, baby sawa na mimi nimekubali unioe, nitasema Tanzania naolewa na mume wangu ni huyu hapa.
Okay, unaweza kusema nini kwa mashabiki zako?
Nafurahi, nashukuru kwa support zao. Nawashukuru Global Publishers wote, Global Online TV wote wameanza kunisupport. Global, oh my God, Global ndo walianza kunisupport since niko, yani naanza kuchipukia mpaka niko hapa. Kwa hiyo nawashukuru sana for their support, nashukuru for the mapenzi yao kwangu. Naomba waendelee kumsupport Lulu Diva. Sasa hivi kuna nyimbo mpya nimetoa inaitwa Mapopo, nyingine inaitwa Nilegeze. Mapopo nimefanya na S2KIZZY, ameandika S2KIZZY, lakini Nilegeze amefanya Abidadi, ameandika Richard Mavoko, beat amefanya Kona. By the way, zinapatikana kwenye all platforms za music yote, Audiomack, wapi kote unapata mziki wangu. Just download my song. Lakini pia unaweza ukanifollow kwenye Instagram, pale juu nimekuwekea link ambayo ukibonyeza na kupeleka moja kwa moja kwenye YouTube channel yangu, afu unajitafutia nyimbo gani unaipenda, either Ona, Alewa, Nilegeze, Mapopo. Unasikiliza unachokipenda, then unaniachia comment yako pale kwenye Instagram, tunadamshi kwa pamoja. Asante sana.
Ulikuwa nami Judith Male kwenye Entertainment News Feed pamoja na mwanadada mrembo kwenye tasnia ya muziki Lulu Diva. Kama huja subscribe channel yetu, tafadhali bonyeza kitufe cha kengele hapo. Facebook na Instagram tunatumia Global Publishers, Twitter tunatumia Global Habari. Tovuti yetu ni www.globalpublishers.co.tz. Asante.
Wewe kijana nini wewe?
Naomba unisamehe mzee wangu, na iwe taarifa ya habari.
Taarifa habari? Mbona mambo ya kizamani? Siku hizi mambo yote ni mbashara sasa hivi. Cha kufanya ni hiki. Ingia Play Store, download app ya GP Global Publisher. Huko utapata magazeti, habari, Global TV, michezo, bila kusahau hadithi tamu za Eric Shigongo. Na ndio maana nasema hivi, ukiwa na hiyo app ya GP Global Publisher unakuwa na kila kitu mkononi mwako.
Kwa hiyo sasa mzee,
Naam.
hata simu yako inaweza kufanya yote.
Ndio, ina kila kitu.
We, leta tuone.
Mwizi.
Vodacom ikishirikiana na TPB Bank wamewaletea M-Koba. M-Koba ni huduma mpya ya kuchanga kidijitali inayoleta usalama wa fedha za wanakikundi, uwazi na urahisi wa kuchanga kutoka popote. Kujiunga na kusajili kikundi na M-Koba ni rahisi. Piga nyota 150 nyota 00 alama ya reli, chagua namba 6, huduma za kifedha. Halafu chagua namba 3, M-Koba. Chagua 1, sajili kikundi. Kusajili kikundi cha familia na marafiki, chagua namba 1. Kusajili vikoba au VSLA na kadhalika, unachagua namba 2. Kisha ingiza jina la kikundi. Ingiza kiasi cha kuanzia kwenye akaunti ambacho ni angalau shilingi 1000. Chagua 1 kuthibitisha. Weka namba ya siri. Utapokea ujumbe mfupi wa SMS pale usajili wa kikundi utakapokamilika, na utaweza kuongeza wanachama na kufurahia huduma hii. Kumbuka, kila kikundi kinatakiwa kuwa na wanachama angalau 5 na viongozi angalau 3 ambao ni mwenyekiti, katibu na mweka hazina. Jiunge na M-Koba leo ufanikishe malengo ya kikundi chako kiganjani.
Kuwa mama ni zaidi ya kuitwa mama. Mama bora ni yule anayefanya maamuzi sahihi kwa ajili ya usalama na afya ya familia yake. Nimeamua kuwa mama bora kwa kutumia Emina All Purpose Cleaner.
ambayo ni sabuni ya maji kwa matumizi ya nyumbani. Ina harufu nzuri na haichubui mikono, na tone kidogo tu, povu kama lote. Na washauri wakina mama wenzangu kuwa mama bora kwa kuchagua Emina All Purpose Cleaner kwa matokeo mazuri ya usafi.
Emina, usafi ni afya. Ili kuwa mwanafamilia bora wa Global TV, usisahau kusubscribe, like, kushare na kucomment. Baada ya kusubscribe, bonyeza alama ya kengele ili kupata taarifa kwa kila video inayopanda Global TV Online.